Ukiwa katika studio zetu za GC, nami pia nafurahi sana kuwaletea habari kutoka katika hizi fuko zetu za Galilaya. Jinsi unavyoona, nilikuwa katika pitapita zangu hapa katika fuko hizi za Galilaya na hatimaye nikakutana na binti mmoja. Binti huyu ana mengi mazuri ya kuambia, lakini kabla hajaendelea, wacha binti, unaitwaje?
Habari ya sasa?
Salama sana.
Nzuri.
Nafurahi kukutana naye katika fuko hizi za Galilaya.
Nami pia nashukuru sana ni kukutana na wewe katika fuko hizi, maana tunamtazama Mungu na ukuu wake katikati ya mambo haya.
Ehe. Yaani nikitazama vile Mungu alifanya uumbaji wake katika siku sita, hebu angalia vile bahari imetulia, inaonyesha utii kwa Mungu wetu.
Ndio. Si mbele za Mungu, ndio.
Amina.
Na mara zote katika kitabu chetu cha Kutoka 20 na lile fungu la 8 amezungumza habari makini sana zinazosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Amina.
Siku sitafanya kazi na Sabato ni Sabato ya Bwana, tunapaswa kupumzika.
Dada, naomba ukitazama kamera uambie watu kwa majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Joyce Patrik.
Ndio? Aha.
Niko katika fuko hizi, nilikuja kwa ajili ya kutembea nikitazama bahari hii jinsi gani inavyoweza kumtii Mungu. Ndipo nikakumbuka kisa cha mtu mmoja na kukumbuka habari ya uumbaji wa Mungu, kwamba wakati Mungu anaumba na uumbaji wake ulipokamilika akaiumba Sabato. Na baada ya kuiumba Sabato, Sabato ikawa mbaraka katika maisha ya mwanadamu. Leo nikakumbuka kisa cha mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Diego. Diego nakumbuka habari zake, maana ni mtu wa Brazil. Diego amekuwa mwaminifu sana katika kuitunza Sabato hii ambayo ni mbaraka katika maisha yetu ya leo. Diego ameonekana akimtii Mungu katika Sabato. Jambo hili likasababisha Diego kuwa katika hali ya umaskini sana. Na hali hii ni kwa sababu Diego alikumbana na changamoto ya kukosa ajira, maana watu wengi hawakupenda kumwajiri Diego kwa kuwa Diego alikuwa na msimamo thabiti dhidi ya Sabato. Leo nitakuelezea mtangazaji wetu habari nyingine ya maisha ya Diego. Katika hali ya umaskini, Diego alimtegemea Mungu, na wakati akiendelea kumjifunza Mungu katika uzuri wake, ndipo Diego akajifunza pia kumtegemea Mungu, na Mungu akawa msaada katika maisha yake. Diego alipata kazi katika kituo kimoja cha kuuzia mafuta. Mahali hapa alimweleza bosi wake kwamba ninahitaji sana kumtumikia Mungu na kutunza Sabato yake. Bosi wake alimwambia hakuna shida, na ndipo Diego akaanza kazi. Baada ya muda mfupi Diego alioa, na baada ya kuoa Diego alikuwa hawezi hata kulipa kodi ya nyumba, kwa hiyo ilibidi akae kwa shangazi yake ili aweze kujistiri kwa hali ya umaskini aliyokuwa nayo. Lakini mara baada ya kupata kazi hii, Diego aliamua kufanya kazi kwa bidii sana, maana ilikuwa ni kazi ya ulinzi wa usiku. Baada ya muda bosi akamwambia, sitaendelea kufanya na wewe kazi kwa sababu umeendelea, sitakuruhusu kupumzika katika siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi. Diego alifanya maamuzi magumu ya kuacha kazi yake, na baada ya kuacha kufanya kazi hiyo, Diego aliendelea kumtegemea Mungu. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu, alimtunza Diego. Nyakati hizo Diego aliendelea kufanya kazi na akimtegemea Mungu. Ndipo ambapo Diego aliweza kutafuta ajira ya kudumu. Na
Alexi, ukiwa katika studio zetu, kama umekuwa ukifuatilia vizuri, dada huyu ana historia nzuri sana kuhusu Diego. Wacha tumpe nafasi aende kuendelea kuhusu historia ya Diego. Dada, hebu tupatie mwendelezo wa historia ya huyu kaka yetu Diego.
asante sana mtangazaji. Diego imeendelea kuwa historia yenye kusisimua sana maisha yangu. Diego aliendelea kumtumainia Mungu.
Na kwa kuwa Diego alipenda sana kazi za kijamii ambazo aliweza kuzifanya hata bila malipo, ndipo katika kanisa alilokuwa akisali Diego kulianzishwa mradi uliokuwa unaitwa mradi wa Caleb. Mradi wa Caleb ulikuwa ni mradi uliokuwa unawahimiza washiriki wa kanisa na kuwatia moyo juu ya huduma za kijamii. Kwa kuwa ilikuwa ni miongoni mwa vitu alivyovipenda Diego, kwa hiyo aliingia moja kwa moja katika mradi huu na kuanza kuufanya. Ndipo alipofanya kazi hii akiendelea kumsihi Mungu kwamba siku moja ampatie biashara ya kufanya. Na ndipo Diego akafanikiwa kupata biashara na biashara yake ikakua, akaendelea kumtukuza Mungu na kuitunza Sabato ya Bwana.
Ama kweli umesikia vile kijana Diego alivyofanikiwa hatimaye hadi akapata kazi nzuri. Hivyo basi dada huyu bado ana mahali pa kidogo anataka kutueleza kuhusu mikakati ambao wamepanga kuhusu kule mjini Brazil. Dada, kuna mikakati gani ambayo imepangwa kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea kwa ufasaha?
Asante ndugu mtangazaji, na tunaona kwamba Mungu alimbariki Diego. Diego akaweza kupata kiwanda kidogo cha kuokaji wa mikate na maisha ya Diego yakaendelea vizuri. Jambo hili hutukumbusha katika mkakati wa kanisa wa uenezaji wa Injili. Katika nchi ya Brazil kuna lengo la kuanzisha makanisa manne ambayo lengo ni kukuza ushirika wa washiriki katika nchi hiyo kuwa na afya bora ya kiroho. Jambo hili hutukumbusha kwamba ujenzi wa makanisa haya una lengo la kujenga uhuru, afya bora na tumaini na kupitia Yesu Kristo na kurejesha sura ya Mungu ndani ya watu wake. Asante sana ndugu mtangazaji, na katika pwani hii tumeendelea kufurahia ukuu wa Mungu. Karibuni kwa wakati mwingine tena.